Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya siku nyingine ya Jumapili ambayo Baba yetu umetupa neema ya kwamba tukaweze kukutumikia. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ni huruma zako Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Na hata siku nzuri ya Jumapili ya leo tunaziona rehema zako Mungu kwa upya katikati yetu. Tunauona mkono wako wenye nguvu ambao unatenda kazi juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, Mungu mkuu, wewe ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo mazuri ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tunaomba utuoshe, utusafishe kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu. Baba, tunakutukuza kwa rehema na pendo lako. Na ndipo majira haya na wakati huu Bwana, tunanyenyekea mikononi mwako tena tunapoenda kusikia neno lako la kinabii katika siku nzuri ya leo. Mungu wetu, tunaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu ukapate kusema nasi sasa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, tunamshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kutupigania leo ikiwa ni siku yetu ya 33 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya kufunga mwaka 2023. Tumekuwa na mafungu yetu makuu mawili ambayo yamezaa maombi zaidi ya manne kwenye mfululizo wa maombi yetu. Fungu letu la kwanza linatoka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 mstari ule wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuwaponya nchi yao. Mungu amesema nasi neno hili la kinabii na ameendelea kusema nasi kwa ukuu sana. Na fungu letu la pili linatoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 17 mstari ule wa 21. Bwana Yesu anaweka wazi kwamba kuna mambo hayawezi kubadilika kwenye maisha yetu mpaka pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Mafungu haya mawili yamepelekea sisi kuwa na maombi takriban manne. Ombi letu la kwanza, tumekuwa tukitumia nafasi hii ya siku hizi 40 za kumaliza mwaka huu kwenye haya maombi. Tumekuwa tukizitumia kuomba ombi letu la kwanza kabisa. Tumekuwa tukiomba rehema na utakaso mbele za Mungu. Maandiko yanasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba rehema. Kuna mambo ambayo hatujafanya vizuri katika mwaka huu. Kuna namna hatujatembea vizuri katika utukufu wa Mungu katika mwaka huu. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia nafasi hii kuomba rehema mbele za Mungu, namna ambavyo hatujamtumikia Mungu vizuri. Kwa hiyo tumeendelea kukaa magotini tukiomba rehema za Mungu kwa ajili ya toba na utakaso. Lakini ombi letu la pili tumekuwa tukitumia nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametuwezesha na kutusaidia kuingia na kutoka mwaka huu. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Katika mazingira hayo, kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupitisha katika mwaka huu, tumekuwa tukitumia nafasi hii kumshukuru Mungu. Na mimi ningependa uungane pamoja nasi tena leo kwenye siku yetu ya 33. Ninaamini kila mmoja wetu ana mambo mengi ya kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Ninaamini hivyo. Kuna wengine wanaweza wakawa na utayari wa kutaka kumshukuru Mungu yamkini kwenye siku ya mwisho ya kumaliza mwaka, lakini inataka utumie nafasi hii kwenye maombi haya ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, utumie nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nawe. Hii itakusaidia kujaribu kujifanyia tathmini ya maeneo mengi sana ambayo Mungu amejaribu kutembea na wewe katika mwaka huu na ameweza kufanikisha. Usipoweza kumshukuru Mungu kwa haya ambayo unaona kama ni madogo kwa akili zako za kibinadamu, sijui utaweza kumshukuru Mungu kwa lipi. Lakini tumia nafasi hii kumshukuru Mungu pamoja nasi kwa matendo yake makuu ambayo Mungu ameendelea kutenda katikati yetu. Ombi letu la tatu, tumekuwa tukitumia nafasi hii kumwomba Mungu kwamba neema yake iwe juu yetu katika mwaka huu ambao uko mbele yetu, mwaka 2024. Tutumie nafasi hii kuomba neema ya Mungu iongezeke. Unajua tena mpendwa mwana wa Mungu kwamba kila kitu tunachokifanya kwenye maisha yetu sio kwa sababu ni akili zetu, ni neema ya Mungu ambayo inatusaidia. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu yetu inayotusaidia kuvuka mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, siku kwa siku. Ni neema ya Mungu, na neema ya Mungu imekuwa kubwa sana katikati yetu, ambayo imetupa na kutusaidia kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine katika mwaka huu 2023. Katika kumalizia maombi haya, tumekuwa na ombi la nne, na ombi hili nilikuambia na nimekuwa nikisema kila wakati kwamba linahusu agano la kumtumikia Mungu. Tumekuwa na desturi hii, tunapomalizia maombi tumekuwa na nafasi ya kuweka agano mbele za Mungu. Vivyo hivyo pia wiki ijayo siku ya Jumapili tutaweka agano mbele za Mungu, agano la kumtumikia Mungu wa kweli kwa ajili ya mwaka 2024. Hili sio agano la kusema tu kwamba unazungumza vitu verbal, lakini ni ungamo letu mbele za Mungu ya kwamba mwakani tutaenda kumtumikia. Mwakani tutaenda kumtumikia huyu Mungu. Kwa nikutie moyo, wiki ijayo uwe na utayari wa kujiungamanisha pamoja nasi kwa ajili ya kuweka agano la kumtumikia Mungu. Sasa kwa sababu ya ombi hili nitakushirikisha kitu ambacho Mungu alipata kusema nasi miaka 5 iliyopita. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 nilikushirikisha ujumbe huu. Mungu alisema nami. Akasema kwamba agano huwa linatunzwa, lakini pia huwa linaheshimiwa. Kwa hiyo akawa anatusemesha tujifunze kuwa waaminifu kuliheshimu agano. Kimsingi agano usipoliheshimu, kuna nyakati Mungu huwa hana hata wakati mwingine huwa anaua kabisa. Kuna wakati Mungu huwa anaua kabisa pale tunapokosa utii au tunaposhindwa kuliheshimu agano la Mungu aliye hai. Mungu anaweza hata akaua. Mungu anaweza hata akaua kwa mtu yeyote ambaye hawezi akalitunza agano ambalo Mungu ameagana naye. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi na ni jambo la kulisimamia kweli kweli, pasipo kupepesa macho. Tunahitaji kuweza kutembea katika kusudi la Mungu, tukimruhusu Mungu aweze kutusaidia kwenye maisha yetu haya. Kwa hiyo ninataka uweze kuambatana pamoja nami tena leo. Kuna vitu kadhaa ambavyo ninataka nikuonyeshe, na nadhani unakumbuka tulizungumza jambo hili kwa kirefu jana. Nilizungumza jambo hili na Mungu akatusaidia kuona baadhi ya maeneo ambayo ni muhimu Kutunza agano ambalo Mungu tumeweka na Mungu. Kuna maeneo ambayo tunahitaji kuwa makini kuyasimamia, kwa maana ya kulisimamia agano lolote la Mungu ambalo anatusemesha. Na hili ni jambo tunapoenda kumaliza mwaka huu, ninadhani ni jambo jema kujiuliza. Je, ninalitunza agano nililoagana na Mungu tangu Januari? Kama silitunzi, nini kinipasacho? Hivi ni vitu vya kujiuliza na kuweza kujua namna ya kutembea katika mapenzi ya Mungu, katika mapenzi ya Mungu. Hili ni jambo nadhani la msingi sana kuweza kujiuliza. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, unawezaje ukatunza agano na Mungu? Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, nilikwambia toka mwanzo kwamba sisi tuko kwenye agano, tuko kwenye agano, tena agano jipya la damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Kwa hiyo sio jambo jipya, yaani sisi kuwa kwenye agano na Mungu sio jambo jipya hata kidogo, hata kidogo. Kwa na Mungu ameendelea kutusaidia kwa namna ya kipekee kutembea katikati ya hilo agano. Mwanzo sura ya 15 mstari ule wa 7, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mungu anazungumza na Ibrahimu. Mungu anazungumza na Ibrahimu leo. Anasema hivi: kisha akamwambia, mimi ni Bwana nikuletaye kutoka Uru wa Ukalidayo, nikupe hii nchi. Akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Ibrahimu, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yako, watawatumikia watu wale, nao watatesa kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali nyingi. Pendo mwana wa Mungu, hapa Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahim, anazungumza na Abraham namna nzuri ya kulitunza agano ambalo Mungu alikuwa ameingia pamoja na Mungu kwa habari ya utumishi. Ulikuwa ni ujumbe maalum ambao Mungu alikuwa anaongea na Ibrahim, ukieleza namna nzuri ya kulitunza agano la kumtumikia Mungu. Hili ni jambo la msingi sana, jinsi ya kutunza agano la kumtumikia huyu Kristo Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, Zaburi ya 78 mstari wa 32 mpaka ule wa 37. Zaburi ya 78 mstari ule wa 32 mpaka wa 37, Biblia inasema hivi: pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi, wala hawakuiamini matendo yake ya amani. Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi, na miaka yao kwa hofu na kuwastusha. Alipowaua ndipo alipokuwa akimtafuta. Wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii, wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni ukombozi wao.
Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Haya ni maneno mtunga Zaburi, mpendwa mwana wa Mungu, anajaribu kuweka wazi kwamba watu wanapoweka agano na Mungu halafu agano hilo hawalisimamii, ni dhahiri kwamba kuna matokeo mabaya ambayo huwa yanatokea kwa mtu wa namna hiyo. Mtu anapoweka agano na asipoliheshimu hilo agano, kimsingi anakuwa amekuwa kinyume na agano. Mtunga Zaburi anatusimulia baadhi ya watu waliposhindwa kusimama kwenye agano. Anasema walizidi kutenda dhambi, hawakuamini matendo makuu ya Mungu ya ajabu, na yeye kwa sababu ya hasira hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi. Nimetangulia kukwambia mtu asipolishika agano, Mungu anaweza kukatisha uhai wa mtu huyo, anaweza kukatisha uhai wa mtu huyo. Yeye mwenyewe mtunga Zaburi huyo anasema Mungu alipowaua ndipo alipokuwa akimtafuta, yaani ndo akili zao zikatiwa nuru. Anasema wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Anyway, mimi ni ombi langu kwamba hebu Mungu akupe neema ya kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Jaribu kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu usiposimama kwenye agano unajitafutia kifo, unajitafutia mambo mabaya. Ni bora usiweke agano, lakini uweke agano halafu usipomtafuta Mungu, ninakwambia unajiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Unajiingiza kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu agano lisipoheshimiwa, kuna nyakati Mungu anaweza akatua. Agano lazima liheshimiwe, agano lazima litunzwe. Lazima tujifunze kuwa waaminifu kuliheshimu agano lolote ambalo Mungu anaweka pamoja nasi. Mpendwa mwana wa Mungu, agano huwa linatunzwa, agano huwa linabebwa, agano huwa linaombewa. Nafikiri mfano mzuri ni sanduku la agano lilipoachiliwa kwenda sehemu nyingine, kule lilikoenda watu walibarikiwa. Agano tusipoliheshimu hatutembei kwenye baraka. Agano tukiliheshimu tutatembea kwenye baraka. Agano lina baraka, agano lina heshima. Usiliogope agano, usikimbie agano, usikimbie mpendwa wangu, usikimbie, maana agano lolote tukilitumikia kwa uaminifu tunatembea kwenye baraka za Mungu siku kwa siku, tunatembea kwenye baraka za Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo makuu mawili ambayo mpendwa mwana wa Mungu nilitamani kushirikisha. Heshimu maagano, heshimu kabisa agano unaloingia na Mungu kwenye maisha yako. Na mimi kwa sababu ya msingi huo ambao nimekudokeza, ni matamanio ya moyo wangu kwamba twende tukaombe pamoja na wewe, na moja ya watu ambao ninatamani nikaombe nao ni wale ambao wanatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanatamani kutengeneza mahusiano yao na Kristo. Wameishi katika mwaka huu mpaka tunapoenda kumalizia, kuna mazingira ambayo wao wenyewe wako wazi, wanasema kwa kweli kuna mazingira mimi sikumtumikia Mungu vizuri, hata nikarudi nyuma na nimekuwa kama tu mtu ambaye asiyeokoka. Na mimi sitamani sana uweze kumaliza mwaka huu hujafanya matengenezo na Mungu wako aliye hai. Na kwa sababu hiyo Mungu akanipa neema niweze kuzungumza na wewe. Bwana, natamani utengeneze mahusiano yako pamoja naye. Kwa hiyo lazima uweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu, anatamani kutengeneza mahusiano yake na Kristo, niko tayari kwenda kuomba pamoja nawe. Wewe uliye tayari usema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Jumapili ya leo, Baba, ninasogea mikononi mwako, ninaomba rehema zako. Nioshe na kunitakasa kwa damu yako. Nisafishe kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu na kwenye mwili wangu. Katika jina la Yesu. Ninakuahidi Bwana Yesu, nitakutumikia wewe.
siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu nijalie neema ya kukutumikia kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu nisaidie. Ninakabidhi maisha yangu mikononi mwako Bwana, wewe uende pamoja nasi katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni wako Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Hebu kwanza Mungu akutie nguvu mpendwa wangu, wewe ambaye umesali sala hii pamoja nami, na kama ulikuwa huendi kanisani, naomba utafute kanisa la karibu ulilo karibu nalo, jiunge nao, upate nafasi ya kwenda kwenye. Basi na mimi ninaomba niombe kwa ajili yako mpendwa mwana Mungu ambaye umeamua kutengeneza Bwana. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu wa kiume. Ninakushukuru kwa ajili ya wa baba na wamama hawa ambao wameamua ndani ya mioyo yao kutengeneza pamoja nao. Nami ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana Yesu ukawaimarishe. Ninaomba Bwana Yesu ukawasaidie. Ninaomba Bwana Yesu ukawashike mkono wanapopiga hatua katika safari hii. Mungu, wape neema ya kuweza kulisimamia kusudi lako ipasavyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kumsaidia kila mmoja, wa baba na wa mama, wa binti na vijana wa kiume, wasaidie Mungu kusimama imara, wakiendelea kukutumikia wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Na huu ndio ambao Bwana unasema ndio uzima wa milele, kwamba watu wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma, katika jina la Yesu. Lakini pia Baba, pokea shukrani zetu. Wewe umekuwa mwema na mwaminifu kutembea nasi katika wiki hii nzima. Umeendelea kutuwezesha, umeendelea kutupigania, tumeendelea kuona matendo yako makuu katikati yetu. Tumeendelea kuona tangu Jumatatu mpaka Jumapili ya leo. Bwana uko pamoja nasi, na katika yote haya Mungu tumekutegemea wewe siku kwa siku, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku 7 za wiki hii, na mbele yetu tunazo siku zingine 7 ambazo Mungu tunaenda kutafuta tena uso wako, tena tunaanza kutafuta kwa bidii. Bwana, tunaomba ukatusaidie. Tembea na kila mmoja wetu mbele yetu, e Bwana. Lakini pia asante kwa ajili ya Jumapili ya leo tunapoenda kukuabudu kwenye makusanyiko yetu katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali kwenye kusanyiko la kweli lako Kristo ambalo Kristo unaenda kutajwa kuwa mwaminifu, ni ombi langu Bwana ya kwamba ukatunyeshie mvua ya baraka kabisa katika mazingira yetu katika jina la Yesu, na mkono wako wa neema na wa nguvu Baba ukapate kutuatamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, asante, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu na maombi mema siku ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo Masihi Bwana Faida Shigiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu.